Ibada zetu sisi Waislamu hazifanyi kwa kuwasikia watu. Ibada zetu sisi Waislamu zinafanywa kwa kuzisoma, na ndio awalu shay'in ma unzila ila rasulina, kitu cha mwanzo kabisa kilichoteremshwa kwa Bwana Mtume, suala zima la ilmu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, al-ayat. Lakini katika Al-Ankabuti Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaagizo kabisa, anasema utulu ma uhiya ilaika minal kitab, kwanza soma mafunzo ulioteremshiwa kutokana na kitabu, alafu wa aqimi sala, ukisha kufahamu tekeleza ibada ya swala. Swala iliyosomwa ina khushui, swala iliyosomwa ina tumaanina, swala iliyosomwa ina hudhurul qalbi. Vikipatikana vyote hivi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tunakwenda pamoja. Tayib, wama yataallaqu bidhalika, na anashughulika na mambo yanayofungamana na suala zima ilo la kuzifanya nyayo na nyayo ziungane, wayattasilu bihi, na mambo yanayopelekea kuungana huko. Tayib, fanara ahyanan, basi huwa tunawaona wakati mwingine huwa tunamuona ahadahum, mmoja wao katika hao mubtadiina, mashughulan, ameshughulishwa fi qiyamihi, akiwa yuko katika kisimamo chake, wa rukuihi, akiwa yuko katika rukuu yake, anashughulika na nini? Biilsaqi qadamihi biqadami man yusalli bijambihi biaudha'in makhsusa, anashughulika mtu huyo kuugandamiza unyayo wake, biqadami man, na unyayo wa mtu ambaye yusalli bijambihi, anayeswali pembekezoni mwake, biaudha'in makhsusa, kwa maweko maalum, hakubali lazima aweke hivyo. Wengine huwa wanajiangaisha na kujilazimisha, akisimama katika safu ya swala, badala ya kuiacha miguu yake ikae katika usimamaji wa kimaumbile, anajilazimisha kuwa na matege mwenyewe akidhani ndiyo anaelekeza nyayo zake na mwili wake kibla. Kumbe Mtume ametusomesha ma baina almashariqi walmagharibi qibla, mahala palipo baina kunakotoka jua na linakozama jua, hapa kati hapa pote ni qibla. Kwa hivyo ukisimama miguu yako haiwezi ikamaliza ikatoka nje ya qibla. Ukijipatisha tabu kujitengeneza matege, yawezekana hizo fikra zako, huu mguu wako wa huku ukaelekea kusiko kibla na huu wa huku nao ukenda alijojo. Tabu yote ya nini? Haikuja hata mahala pamoja hadithi inayoelekeza kama hivyo. Tumefahamiana. Fanara ahyanan ahadahum, tunamuona wakati mwingine mmoja wao mashughulan, akiwa ameshughulishwa, fi qiyamihi, akiwa katika kisimamo chake cha swala, wa rukuihi, akiwa katika rukuu yake, ameshughulishwa na nini?
Biilsaqi qadamihi biqadami man yusalli bijambihi, kwa kubandanisha unyayo wake na unyayo wa mtu anayeswali pembekezoni mwake. Biaudha'i makhsuswa, kwa maweko maalum, kwa maweko makhsusi. Wala yatafakkaru fi maana al-adhkari. Tatizo linakuja hapa, anaposhughulika na hilo, la yatafakkaru, anakosa muda mswaliji huyo wa kuzingatia fi maana al-adhkari, katika maana ya zile dhikri anazozileta katika swala, wal Qur'ani, anashindwa kupata wakati wa kuizingatia Qur'ani fi salatihi, wakati anamukuwamo ndani ya swala yake. Mswaliji anavyotakiwa akisema Allahu Akbar, ili neno hili sio tu ulipite katika ncha ya ulimi, bali mtu alifanyie tadabburi na mazingatio mpaka anafika mahala anasema Allahu Akbar, dhihini yake, akili yake na mawazo yake kashausarifu ulimwengu, kauona si lolote si chochote. Ndipo anapokiri akasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Ukisema Mwenyezi Mungu mkubwa, maana yake nini? Tungule zako si lolote si chochote, biashara zako si lolote si chochote, duka lako si lolote si chochote. Kwa hivyo unapoteza mawasiliano na vitu vingine na watu wengine, unafungua mawasiliano baina yako na Mola wako. Allahu Akbar. Takbir ndiyo miftahu salati. Taslim ndiyo sasa unamaliza swala, unatoka katika swala yako. Kwa hivyo ukisema Allahu Akbar, ili neno uliseme ukiwa na uhakika nini maana ya Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno hili tumesomeshwa na wanawazuoni kupitia hadithi, hata kama riwaya yake siyo riwaya iliyo sahihi, lakini wanawazuoni wanatuambia fi fadhailil a'mali yu'malu. Kwa hivyo Mtume anasema kullu amrin, jambo lolote lile, lam yubda'u au la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajdham au aqta. Wanawazuoni wanatuambia maana ya maneno haya, jambo hilo linakuwa naqisul barakati wa qalilul baraka, linakuwa halina baraka jambo lolote litakaloanzwa bila ya utajo wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana hata wakati wa kula Mtume akakwambia samillaha, soma bismillahi. Robo kilo mwaweza mkala watu wane mkashiba, ikiwa mmesoma bismillahi. Mnachoshiba sio yale mapembe, mnachoshiba baraka aliyotia Mwenyezi Mungu katika chakula kile. Kwa hivyo ukisema bismillahi rahmani rahim, unajua kwa nini nimesema maneno haya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ukimaliza kusoma Qur'ani na mazingatio yake, unapokwenda Allahu akbar, ukasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ili neno unatakiwa ulizingatie, uwe na tadabburi nalo, sio tu liwe linatoka katika ncha ya ulimi, bali ametakasika, hana mshirika, hakuzaa, hakuzaliwa. Bwana wangu mtukufu, namtukuza kwa sifa zake, wa bihamdihi. Tunakwenda pamoja.
Wala yatafakkaru fi maana al-adhkari, kwa kushughulika kupanga nyayo na vidole, mswaliji huyu mubtadi anakuwa hapati muda wa kuzingatia zile dhikri anazozisoma. Kumbe tunawajibika kuzizingatia dhikri, eh? Wal Qur'ani, tunawajibika kuizingatia Qur'ani alladhi fi salatihi, Qur'ani ambayo na dhikri ambayo imo ndani ya swala yake. Wa innama, hakika si vingine, mubtadii huyo, ghayatuhu, lengo lake, madhumuni yake, fikra zake, an yatalaffadha bil adhkari wal Qur'ani, yeye lengo na madhumuni yake ni kuzisema zile dhikri na kuisoma Qur'ani. Lakini hili sio lengo la mtu anayeswali alilotakiwa, kwamba kule kutamka tu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin sio lengo. Lengo atadabari ile Qur'ani afaidike nayo, na ndivyo inavyotakiwa mtu anayesoma Qur'ani aizingatie. Hal kadhalika zile dhikri, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fihi. Unazingatia nini unachokisema? Lakini huyu anatoka huko, bali ghayatuhu an yatalaffadha bil adhkari wal Qur'ani, anazileta dhikri na Qur'ani anasoma, lakini ma'al ghafalati lkamilati, akiwa ameghafilika moja kwa moja, mubtadian mubtaidan, akiwa yuko mbali, an idraki sirri tumaanina, kuweza kufikia kufahamu siri ya ile tumaanina ya swala, kwa kuwa yeye kashughulika tu na kusoma Qur'ani bila ya tadabbur, anafika mahala anashindwa kufikia kufahamu, anakuwa mbali na kufahamu, an idraki sirri tumaaninati, anakuwa hawezi kufahamu siri ya kutakiwa ulete tumaanina katika swala nini, awil khushui, anakuwa hafiki kuweza kujua siri ya kutakiwa mswaliji kuwa na khushui nini, hajui maskini. Tulipoanza kitabu chetu tumeiona hadithi ya musiu salati, Mtume akamrejesha mara tatu, akamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli. Limadha? Liannahu, kwa sababu yule mswaliji kana la yatmainu, alikuwa hafanyi tumaanina, alikuwa swala yake anarukaruka kama kunguru, ndio maana akaambiwa arudi kuswali tena. Tayib. Kwa hivyo hafikii lengo hilo. Lengo gani? An idraki sirri tumaaninati awil khushui watadabburi fi salati, na kuwa na mazingatio ndani ya swala, maa hudhuri lqalbi, pamoja na kuhudhurisha moyo, baina yadai lmaula subhanahu wa ta'ala. Maana yake ajihudhurishe, maana yake alete khushui, alafu litakalomfikisha katika khushui awe anaamini sasa amesimama baina ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Yani unaposimama katika swala, fikra zako na mawazo yako na akili yako yalazimishe yafahamu kwamba wewe umesimama baina yadai llahi maulaka, umesimama mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ndivyo unavyotakiwa wakati unaswali, uwe katika kiwango hicho.
Sio tu umesimama mbele yake, wa munajatihi, ujione kwamba ule munaja wa Musa aliyoitwa kule miqati, katika Jabali Turi Sainaa, akamwambia innaka bilwadil muqaddasi tuwa. Maneno yale ya Musa, wewe unafanya munaja unapokuwa wewe umo ndani ya swala, na wewe unakuwa baina yako na Allah subhana, hakuna mtu mwingine katikati yenu. Sawa? Ndio maana unamwambiaje? Iyyaka naabudu, ni wewe. Hii kafu ya khitabu huwezi kumzungumza mtu ambaye yuko mpendaye. Sawa, eh? Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako, manake yuko mbele yako wewe ya Allah ndio tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tunakutaka msaada. Maana yake unazungumza na Allah tabaraka wa taala akiwa yuko mbele yako. Hata kama tunaswali jamaa, kila mmoja wetu ajione yuko faragha na Mola wake. Kama vile niseme, sijui unapokwenda kupiga kura kama inakuwa siri, sijui, mie siamini kama inakuwa siri, wewe tu unaona hivyo, lakini mie siamini. Umefahamu bwana, eh? Naweza ukaenda ukapiga kura, ukitoka pale ukaambiwa pale pale umetuua. Aka, imekuwaje? Nimekuweni, hujatupigia. Pana siri hapo. Lakini ukiwa na Mwenyezi Mungu uko siri, na ndio maana ukaambiwa zungumza shida zako wakati ukiwa katika swala, kwa sababu baina yako na Allah hakuna mtu mwingine. Umefahamu? Subhanallah. Wa munajatihi fi kulli kalimatin, unanong'ona na Allah, unazungumza na Allah katika kila neno. Mutawajihan biha, unaelekea kwa neno lako hilo. Lilladhi fatara samawati wal ardha, unamuelekea Bwana ambaye yeye ndiyo aliyeumba mbingu na ardhi. Katika zile duaul istiftahi kuna hiyo dua, wajihatu wajhia lilladhi fatara samawati wal ardha hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Wanasema alilmu fi sighari kanakshi fil hajari. Dua hizi wakati huo tuko wadogo tunasomeshwa babu majaa, Basi wallahi tulizihifadhi zile kuliko haya tunayoyasoma hivi sasa. Tunashindwa kuhifadhi, maana ukitoka hapa baba pesa ya skuli asubuhi, na huko tumetakiwa pesa za mabuku, mara unaambiwa kuna mitihani ya majaribio. Taib, tunakwenda fatara samawati wal ardh. Kwa hivyo kila neno lako moja, elewa ni wasila wako wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Tumefahamiana hapo eh? Shekhe anasema wala yuuna hadha, hapakusudiwi kwa haya tuliyoyasema. Wala yuuna, hapakusudiwi hadha, kwa haya tuliyoyasema, kwamba mtu asishughulike sana na kupanga nyayo na vidole vya miguu. Hapakusudiwi annana, kwamba sisi tunayesema hivyo, nunkiru sunnata sahiha, hapakusudiwi kwamba tunapinga sunna iliyo sahihi, athabitata, iliyothibiti, an sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, suna ambayo nasa, iliyofumbua wazi, iliyoweka wazi, Ala istihbabi as-saqi alqadami, juu ya usunna ilsaqi alqadami, wa kufanya unyayo na unyayo wa wenye kuswali viwe vimegusana. Hili hatupingi, sio maana yetu tunalikanusha hili, limethibiti kwa hadithi sahihi. Inda alisfafi, wakati ule wa kupanga swafu, lisalati, kwa ajili ya swala. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari hadithi namba hiyo mjalladi wa pili hadithi ya 211, Fathul Bar, an Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallama amesema, aqimu sufufakum, zinyosheni vizuri safu zenu. Aqimu sufufakum fa inni arakum min warai dhahari. Bwana Mtume anawambia maswahaba zake, pamoja na kwamba watu wameikamata aya inayosema ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini ona tofauti ya Bwana Mtume yeye na sisi. Maneno yale ni ya tawadhuu, lakini Bwana Mtume na sisi ni tofauti, pamoja na kwamba yeye ni basharun, lakini la kalbashari, sio kama viumbe wengine kama wanavyojua watu na kufikiria watu. Anasemaje Bwana Mtume? Fa inni arakum min warai dhahari, mahala hapo mimi ninawaoneni nyie nyuma ya mgongo wangu. Yani Bwana Mtume akitaka kuangalia nyuma hakuwa na ulazima wa kugeuka, akitaka kuangalia kulia wala kushoto hakuwa na ulazima wa kugeuka. Ukija nyuma anakuona, ukija huku anakuona, ukija huku anakuona. Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kugeuka Bwana Mtume ilikuwa tu labda atake sasa nataka nigeuke, lakini sio kugeuka kwa uhitaji wa kutaka kuona nyuma kuna nini. Hakuwa hivyo. Tumefahamiana? Tuna tofauti naye, hatuna tofauti naye hapo. Fa inni arakum, hii ni hadithi sahihi ndani ya Bukhari, nawaona min warai dhahari, kupitia nyuma ya mgongo wangu. Wakana ahaduna, anatwambia Anas ibn Malik, wakana ahaduna, ilikuwa mmoja wetu katika swala baada ya agizo hili, yulziqu mankibahu, alikuwa analigandisha, yani analigusisha bega lake, bimankibi sahibihi, na bega la mswaliji mwenzake, sahibu yake, lakini wakadamihi biqadamihi, kadhalika alikuwa analigandamiza. Wakana ahaduna yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi, na unyayo wake na unyayo wa mwenzake. Sasa shekhe anatuambia wa innamal muradu, makusudio yaliyokusudiwa hapa, adamu ishtighali lmusalli tailata salati bihadha lamri, lisiwepo tu jambo hili la kushughulika mswaliji muda wote katika swala yake, bihadha lamri, na suala hili la sawu sufufakum, sawa eh? Isiwe mtu tena akili yake yote iko hapo. Faqad qala Allahu tabaraka wa taala, Allah mtukufu amesema katika Suratul Mu'minun, Qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefanikiwa waumini. Qad aflaha almu'minuna, wamefanikiwa kwa hakika waumini. Alladhina, waumini ambao kwamba hum, waumini hao, fi salatihim, wanapokuwa ndani ya swala zao. Ile swala imefanywa kama dharfu, kama chombo. Mtu anaposwali anakuwa yuko katika kava fulani, na ndio maana hata mtu aliyesimama pembekezoni mwake, mtu anayeswali hamjui huyu nani. Mtu aliyokuwa na khushui, labda iwe alimuona kabla hajaleta ihram, lakini akisha kuhirimia, akija mtu mwingine hapa hawezi kumjua huyu ni fulani, ikiwa kweli yuko katika khushui. Lakini kama hana khushui, huwa kama yule mdudu pambia moto kwetu tunamwita, mara kageuza kichwa, mara kageuza huku, mara angalie feni, umefahamu eh? Lakini aliyo katika khushui, aliyosimama pembekezoni mwake hamjui huyu ni nani mpaka amalize swala. Umefahamu? Kwa sababu gani? Anakuwa fi sawa, eh? Kila mmoja anakuwa yuko katika chombo. Kwa hivyo huwezi kumuona mtu aliye katika chombo. Fi salatihim, wanapokuwa katika chombo hicho kinachoitwa swala, wanakuwa na unyenyekevu. Kwa sababu gani? Wanafahamu wenzetu au wenzetu walikuwa wanafahamu kwamba ndiyo nafasi pekee ambayo mja anapata kuzungumza na Mola wake. Yuko katika munaja kama Musa alivyokwenda munaja. Na wewe ukitaka munaja, ingia katika swala, utakuwa na munaja na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.